Washiriki, sisi sote ni mashahidi kuwa pamoja na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika sekta ya elimu nchini, bado sekta hii inahitaji kuboreshwa zaidi. Tunahitaji kuboresha ubora wa elimu, tunahitaji kuwa na utoshelevu wa walimu, wakufunzi na wahadhiri, hasa hasa wa sayansi, hisabati, teknolojia na amali. Tunahitaji kuwa na utoshelevu wa miundombinu ya shule na vifaa vya kufundishia na kujifunzia ili kukidhi ongezeko la wanafunzi katika ngazi mbalimbali. Tukiangalia takwimu za sensa zinatuonyesha jinsi jamii yetu ya Watanzania inavyokuwa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu kuendana na ukuaji wa population ya Watanzania. Ni wazi kuwa masuala haya niliyoyataja yanahitaji mwelekeo mpya wa kisera na hata katika utekelezaji wake. Ndiyo maana sasa serikali yetu ilishafanya mapitio ya sera ya elimu na hata mitaala katika ngazi mbalimbali ili kuadresi masuala ambayo nimeyataja hapo juu. Kwa furaha kubwa, naomba pia nitoe taarifa katika mkutano huu kuwa sera yetu ya elimu na mafunzo ambayo imeboreshwa pamoja na mitaala iliyoboreshwa ilizinduliwa rasmi tarehe 1 Februari 2025 na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa jijini Dodoma, ambapo wengi wenu mlishiriki katika tukio hilo. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru nyote kwa namna ambavyo mlishiriki katika maandalizi na mapitio ya sera hiyo, lakini pia mitaala iliyoboreshwa na inayoendelea kuboreshwa. Sera hii ni zao la kazi ya kila mmoja wetu aliyopo hapa. Kwa hiyo naomba sote tujipongeze kwamba tumekuwa na tunda zuri la ushirikiano wetu, na hivyo tumekuwa sasa na sera iliyoboreshwa ambayo imeshazinduliwa rasmi. Napenda niwataarifu pia mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu, yaani ESDP, pia umeshapitishwa na Kamati ya Maendeleo ya Sekta ya Elimu katika kikao chake ambacho kiliketi tarehe 20 Februari 2025. Kwa hiyo tayari tuna sera na tayari tuna mpango wa maendeleo katika sekta ya elimu. Kilichobaki ni sisi kutumia nyenzo hizo kuweza kutekeleza mabadiliko yaliyopendekezwa na hivyo kuongeza ubora na kuongeza ufanisi katika sekta ya elimu. Napenda nitoe salamu za shukurani na pongezi tena kwenu nyote nyie wadau wa elimu kwa kufanikisha kwa kuandikwa kwa historia mpya katika sekta ya elimu. Na narudia tena, ninawashukuru sana wadau wote kwa kufanikisha hili. Pamoja na kazi zilizokushafanyika na zinazoendelea kufanyika kuhusu maandalizi ya zana za kuwezesha utekelezaji wa sera, ikiwemo miongozo, nyaraka na vile vile mapitio ya sheria na kuweka mifumo mbalimbali ya utekelezaji wa sera hiyo, nitoe rai kwenu kuwa utekelezaji fanisi wa sera na mitaala unahitaji ushiriki wetu sote kama ambavyo tulifanya wakati wa mapitio ya sera hiyo. Kwa ninawasihi sasa ni wakati wa kuweka kwa vitendo yale ambayo tumeyaweka katika sera, lakini pia katika miongozo mbalimbali ambayo inaendelea kuandaliwa. Kwa ninawasihi kwa pamoja tushikane tena mikono Ili tuhakikishe kwamba sera hiyo inatekelezwa kwa ufanisi. Na kama mtakumbuka, sera yetu ya elimu inasisitiza ushirikiano na washirika wa maendeleo, sekta binafsi na taasisi za kiraia na za kidini. Basi hima sasa tuunganishe nguvu kwenye ujenzi wa miundombinu ikiwemo madarasa na karakana, upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwemo vifaa vya mafunzo ya amali na tehama, lakini vile vile kuimarisha mafunzo endelevu ya walimu kazini, almaarufu kama MEWAKA, ili kufikia ndoto ya nchi ya kuwa na Mtanzania aliyeelimika, mwenye maarifa, stadi na mtizamo chanya utakaomwezesha kuchangia katika kuleta maendeleo endelevu ya taifa na ulimwengu kwa ujumla. Ndugu washiriki, kwa niaba ya waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, baada ya kusema hayo machache, ninayo furaha sasa kutamka kuwa mkutano wa mwaka wa tathmini ya pamoja ya maendeleo ya sekta ya elimu kwa mwaka 2023-2024 umefunguliwa rasmi.